Nimefurahi kwamba nimeshiriki mafunzo haya ambayo yanahusu namna ya kuwa sehemu ya uongozi stahimilivu. Kimsingi nimeweza kuona tofauti ya dhana mbili ambazo zinaongelewa katika muktadha huu kwa jambo ambalo inakuwa ni changamoto katika kufikia malengo fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa na namna mbili ambapo kwanza una suluhisho la kiufundi, lakini pia kuna suluhisho la kiuongozi, ambapo kwenye suluhisho la kiufundi ni pale ambapo changamoto fulani inatafutiwa ufumbuzi. Kwa mfano kama hapa tumeweza kushiriki katika kuonyesha namna ambavyo tunatakiwa kama taifa ama tukiwa sehemu ya uongozi katika nyanja zetu mbalimbali na hasa kwenye mwitikio wa ukimwi, linapoongelewa swala zima la kuona ni kwa namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto hasa inayotokana na swala zima la upungufu wa rasilimali fedha katika kutekeleza afua za ukimwi. Kwa mfano, kiujumla tukichukulia kwamba swala hili lipo kwenye muktadha wa afya, tunaona kwamba kuna mahali ambapo kwa mfano inaonekana kwamba ni kwa namna gani ambapo tunaweza tukatumia mfumo wa kuwa na bima ya afya katika kuchangia huduma ama afua za ukimwi. Sasa inaweza tu ikachukuliwa kwa urahisi kwamba moja ya vyanzo tunavyoweza kuvitumia katika kuwezesha kuwepo na namna ya kupunguza makali katika upatikanaji wa huduma za VVU ni pamoja na tu kuchangia huduma za afya kupitia bima ya afya kama suluhisho mojawapo katika muktadha wa afya kwa ujumla. Lakini bado ukitizama upande mwingine watu kuwa na mwitikio mzuri katika kujisajili ama kuchangia kupitia bima afya, kumekuwa na changamoto kidogo kwamba watu kujisajili katika bima afya ni ndogo, na hii inaonyesha ugumu fulani kwamba katika ile inayotarajiwa kuwa ni sehemu ya suluhisho changamoto fulani, hasa tunapoongelea suala la upatikanaji wa fedha, bado watu wana mwitikio mdogo. Sasa swala la kujiuliza kwa nini watu wanakuwa na mwitikio mdogo, kwa sababu tunahitaji watu wana mwitikio mkubwa na kuwe na uwezekano wa kupata fedha nyingi za kuchangia kupunguza makali ya upatikanaji wa fedha. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuangalia labda afua mbalimbali sana, kwa mfano kama swala la upimaji wa VVU, mfuko wa bima ya afya unalipia hizo gharama. Lakini je, ni kwa nini watu hawawi na mwitikio mkubwa wa kufanya hivyo? Lakini pia kwa mfano tunaona kuna makundi kama ya vijana ambao hata katika kwenda kupima unaona kwamba bado wako chini, hata katika kutumia dawa wako chini, katika kufubaza huduma za virusi vya ukimwi iko chini sana. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tunahitaji kama viongozi kujaribu kuangalia ni mambo gani ambayo katika ndani ya mfumo mzima wa kijamii yanaweza kuchangia vijana kwa mfano kuto kuweza kuwa na uwezo je, ni swala kutokuwa na uwezo wa kulipa ama pengine utashi haupo, inawezekana na uwezo au inawezekana utashi upo lakini pia uwezo haupo. Kwa hiyo haya ni masuala ya kujifunza na kuwashirikisha wadau mbalimbali katika kutafuta nini inaweza kuwa ni suluhu au ni nini kinachoweza kuwashawishi vijana ama pamoja na makundi mengine yaweza kuwa na hiari na utashi na utayari wa kuweza kuchangia bima afya. Sasa Tukitizama katika ujumla wake ni kwamba mambo haya lazima yawe na kiongozi, mambo haya lazima yawe na watekelezaji, na kila mtu kwa nafasi yake kuweza kuchangia. Sasa lazima viongozi watoe nafasi ya ushirikishwaji wa watu wengine, waweze kuona kwamba na wao ni sehemu ya suluhu ya jambo hilo, kutoa mawazo yao na kuona ni kwa namna gani naweza kufikia pale. Kwa hiyo kwanza katika adaptive leadership ni kwamba lazima mfumo mzima wa uongozi uweze kutoa fursa kwa watu wengine ambao wanahusika na jambo hilo, lakini pia kuwe na uwazi, kuwe na utayari hata viongozi kupokea mawazo, lakini pia tuwe na uhakika, kuona umuhimu wa kushirikisha wadau mbalimbali, kwa sababu swala hilo haliwezi kuwa la mtu mmoja. Kwa mfano, kuna hao wanaopata huduma, kuna wanaotoa watoa huduma wenyewe, na lazima tuangalie watu wengine wanaohusika katika maamuzi, watu wengine wanaohusika katika ushiriki wa namna ya kuchakata jambo hilo ili kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo si kwamba kwa sababu ukiwa kiongozi basi wewe ndio uweze kuona kwamba una maamuzi ya mwisho au wewe ndio mwenye kila aina ya suluhu ama suluhisho la changamoto inayojitokeza. Kwa hiyo katika adaptive leadership au tunaposema katika ustahimilivu wa kutatua changamoto inayokuwa inaonekana kwa wakati ule, ni kwamba lazima jambo hilo liwe na ushirikishwaji wa kutosha, lakini pia kutoa nafasi ya watu kuto kuangalia nafasi yao na madaraka yao, kwa sababu kuna swala la mamlaka, lakini pia kuwe na swala lazima la uratibu, ama uwe ni wa taarifa, ama uwe ni wa uwezeshaji, ama uwe ni wa usikilizwaji, ama uwe ni wa kuchakata kile ambacho ni lazima kifanyike kwa wakati ule, kwa wakati huo, na kila mtu apewe nafasi yake, kwa sababu swala zima tunapokuwa tunalifanya katika timu. Mwisho wa siku, hata kama itakuwa ni swala la idara au swala la kisekta ama ni swala la kikundi, basi viongozi tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi ya kila mtu anayehusika kushiriki, kutoa mawazo yake, kushiriki, kupata nafasi ya kuamua katika nafasi yake ilipo, kwa sababu kwenye adaptive leadership hakuna kuhodhi mamlaka. Sawa, japo kimsingi hatupaswi kuzikiuka taratibu, ila pia lazima tukubaliane kwamba kuna wakati lazima jambo fulani ukubaliane kuachana nalo ili litoe nafasi kwa jambo lingine kupewa nafasi kwa ajili ya mafanikio.